Naam, hakika bado tupo na tunaendelea kuyatazamia yale ya kimichezo ambayo tumeweza kukuandalia kwa wiki nzima, na Bona Sports ndo habari ya mjini kukuletea habari motomoto za kimichezo, na bado tuko na Zaka za Kazi aka Google ndani ya BonaTV na Bona Sport. Zaka, umeshatueleza malengo ya muda mrefu ya Azam FC, ni moja swali ambalo nilitaka kujua, lakini pia tuzungumze hapa sasa takwimu. Wewe tunakuita Google, na wa vijana wengi ambao tunachipukia tunakuona kama role model ambaye tunaiga kile unachokifanya. Nani ni mfungaji bora?
Mimi ni pia mshabiki wake mkubwa sana.
Nani ni mfungaji bora wa muda wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Sio swali gumu sana. Kiukweli swali gumu sana kwa sababu Tanzania tuna shida ya data. Tuna shida sana ya data kwamba kuna vitu vingi sana havikuandikwa. Kwa hiyo tunahangaika sana kuvitafuta. Mimi binafsi nipo kwenye kutafuta. Lakini naamini mfungaji bora wa muda wote ni mtu aliyecheza ligi kuu kwenye miaka hii ya 90. Hapa kuanzia 90 hadi 99 hapa mfungaji bora wa ligi kuu lazima atakuwa ametoka hapa. Kama huyo mtu alicross mpaka miaka 2000 ni jambo la heri, lakini karia yake alianza miaka ya 90, lazima atakuwa yuko hapo, kwa sababu hapo ndo kipindi ligi ilichezwa sana na magoli mengi yalifungwa. Unajua ligi yetu wakati inaanza kwa miaka ya nyuma sana, hatuwezi kupata mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu kuanzia miaka ya 60 wakati ligi inaanza, kwa sababu ligi inaanza 65, haiwezekani. Miaka ya 70 haiwezekani. 80 nayo siwezi kuamini sana. Nasema miaka ya 70 haiwezekani kwa sababu gani? Ligi kwa ya mtoano. Yaani mkicheza mashindano ya mtoano hamchezi mechi nyingi, unajua eh? Kwa hiyo haiwezekani mtu akapatikana kama, yani kama inavyochezwa leo Azam Sports Federation Cup. Ndio ligi ilikuwa inachezwa hivyo kwa miaka ya 70. Kwa hiyo haiwezekani mfungaji bora akatoka miaka ya 70 kwa sababu alikuwa anacheza mechi chache sana. Na mashindano ya mtoano huwa mara nyingi hayazai magoli mengi kwa sababu mtu anafunga, timu hazifunguki. Kwa hiyo haiwezekani mfungaji bora anataka matokeo tu.
Mtu anahitaji matokeo tu.
Kwa hiyo mfungaji bora wa ligi kuu lazima atatoka miaka ya 90. Sasa nani alikuwa mtu miaka 90? Unajua unatafuta miaka ya 90, nani alikuwa mtu aliyefunga magoli mengi sana? Mtu aliyefunga magoli mengi sana miaka ya 90, sidhani kama kuna mtu alimzidi Mohamed Hussein Daima. Sidhani.
Na Mohamed Hussein anasema yeye amefunga mabao 151 kama niko sahihi.
Ya mimi ni brother yangu ambaye naongea naye sana. Ananipa kumbukumbu zake nyingi. Ni bahati nzuri kuna wachezaji fulani wachache Tanzania wanaandika. Kizazi hiki ni Himid Mao. Himid Mao kila akitoka kwenye mechi anaiandika hiyo mechi. Na kila tukio lake alilofanya, kama alipata kadi anaiandika nilipata kadi, kama alitolewa dakika ya 70 ataandika dakika ya 70 nilitoka. Mechi zake zote anaandika. Kwa hiyo anaweza kukupa kumbukumbu. Zaidi ya yeye kwa kizazi chao wale miaka hii watu ambao nimekutana nao wawili, Mohamed Hussein na Sekelo Chambua, walikuwa wanaandika, wana kumbukumbu zao. Na wanakupa karatasi kabisa kwamba unaona hii niliandika hii, na ukiangalia katika hali ya kawaida unaiona kabisa karatasi hii itakuwa ni miaka mingi sana, unajua eh. Wana hata picha zao wenyewe wameziweka, kwa hiyo hiyo kitu inanishawishi, lakini haitoshi kuamini. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini moja kwa moja, bado naendelea na utafiti wangu. Lakini kwa mara kwa wanasema katika wazo la kwanza lililonijia, naweza nikaungana na Mohamed Hussein Machi daima, kwa sababu bahati mbaya au bahati nzuri miaka ya 90 nilikuwa tayari naye. Wakati Mohamed Hussein anaingia kwenye mpira, kwa sababu Mohamed Hussein alikwenda Yanga mwaka 93, mimi tayari nina akili na namjua. Kwa hiyo alikuwa anafunga magoli mengi sana na naweza nikaungana naye na alipata bahati ya kucheza Yanga kali sana. Unajua Mohamed Hussein alicheza Yanga kali mno na alikuwa na watu wanamsaidia sana. Kuna mtu mmoja kwa Lunyamila alikuwa hatari mno. Alikuwa anatoa macross, yani hatari mno. Kulikuwa na Sekelo Chambua anamsema huyu. Kulikuwa na mtu mmoja father mmoja kwa Said Momba Kizota. Alikuwa, kwa hiyo alicheza kwenye timu ilikuwa inamsaidia sana. Mimi naamini Said nani anaweza kawa kwa sababu
Basi tubaki humo kwa Mohamed Hussein wakati tunaendelea kutafuta makablasha kwamba Mohamed Hussein ndo mfungaji bora wa muda wote
na utafiti mwingine.
Kwa sababu kuna utata kati ya Mohamed Hussein na John Bocco.
tuseme kwa karne ya 20 na John Bocco.
John Bocco hawezi kuwa. John Bocco hawezi kuwa kwa sababu John Bocco mimi nimetunza rekodi zake. Unajua hata wakati zinatoka taarifa za kwamba John Bocco amefunga magoli 100, mimi ndio nilikuwa nimezitoa. Kwa sababu mimi nilikuwa na kumbukumbu zangu. John Bocco anaingia kwenye mpira, mimi tayari nina platform ya kuweza kutunza kumbukumbu hasa. Kwa hiyo zile kumbukumbu zake zote nilikuwa nazitunza mimi mpaka mechi zake alizofunga zote nikafunga nazo. Kwa hiyo hata wakati anafikisha goli 100, mimi ndio nilikuwa nasema John Bocco na goli 100. Hawezi kuwa mfungaji bora wa muda wote. Hawezi kuwa mfungaji bora wa muda wote. Mimi siamini. Ila ninachosema, yawezekana akawa mfungaji bora wa ligi kuu Kwa sababu ligi kuu inaitwa ligi kuu ilianza mwaka 97. Wakati ule yule alikuwa ligi daraja la kwanza, wakati Mohamed Hussein anafunga sana magoli mengi. Ilikuwa kwa sababu mwaka 96 Mohamed Hussein alifunga goli 26 kwenye ligi kuu, kwenye ligi daraja la kwanza ile ambayo ndio ilikuwa ligi ya juu zaidi wakati huo. Na ndio alikuwa wa moto sana miaka hiyo. Kwa hiyo naposema kwamba anaweza kuwa mfungaji bora kwa maana ya ligi kwa ujumla, yani kuwa top flight kwa ligi ya juu, lakini kwa maana kwamba tangu hii brand imekuwa ligi kuu, yawezekana John Bocco anaweza, japo nao inabidi utafiti kidogo.
Na mimi naungana na Zaka kwa sababu hata waliotoa taarifa ya John Bocco nadhani walisema tokea imeanzishwa ligi kuu hakuna mchezaji aliyefika pale.
Yeah.
Sawa sawa.